Na huyu ndugu yetu ameuliza maswali mawili. Insha Allah sasa hivi hapa nitajibu swali lake la pili, halafu insha Allah baada alfajiri nitajibu hilo la kwanza, kwa sababu hilo linahitajia maelezo marefu kidogo, na kuna baadhi ya vitabu vinahitajika kuvitizama kwanza kabla ya kulijibu hilo la kwanza. Hili la pili ameuliza, amesema niliwahi kusikia kuwa ikiwa mwanamke ameudiriki muda wa swala mwanzo wake akiwa tahara, lakini akaichelewesha swala mpaka akaingia katika ada yake, kwamba si lazima kwake kuilipa akitwaharika, kwa sababu yeye ameruhusiwa kuchelewesha swala. Je, kauli hii ipo na ni sahihi? Kauli hii si sahihi kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ikiwa maana ya kuchelewesha swala ni kuitoa nje ya wakati, basi Allah ameharamisha kwenye Qur'an pale aliposema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa hakika swala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyowekewa muda maalum. Allah Jalla waala hakutofautisha baina ya mwanamke na mwanamke katika matamko ya kisheria ya kuiswali swala ndani ya wakati. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipoulizwa na yule sahaba, ayyul a'mali afdalu, ni matendo gani ambayo ni bora zaidi? Akasema as-salatu fi waktiha, ni kuswali ndani ya wakati wa swala husika, ndio jambo bora, ndio amali bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala, anayopenda zaidi Allah ni kuswali ndani ya wakati wa swala husika. Na hakusema isipokuwa kwa mwanamke yeye ni bora kuchelewesha au la. Kwa hiyo ikithibiti hivyo basi, maadamu mtu amediriki muda wa swala fulani akaicheleweshwa kwa udhuru au bila udhuru, kisha akaingia kwenye dharura ambayo inamzuia ile swala kuiswali kwa muda ule, ataiswali ile swala dharura ile itakapoondoka, kwa sababu bado khitabu inabakia kwake, na wakati swala husika inaingia alikuwa khitabu linamuelekea au tamko linamuelekea, kwa sababu ule udhuru hakuwa nao kwa muda ule. Kwa hiyo hii kauli usawa wake ni hivyo tulivyoelezea. Kwa bado atalazimika kuilipa ile swala maadamu alidiriki muda wake, kwa sababu sheria imemsemesha kuitekeleza ibada ndani ya wakati, na hii ameipata wakati wake. Kuchelewa kwake kwa sababu ya mapishi kisha akapatwa na udhuru hakufanyi ile swala iwe imevunjwa. Wallahu a'lam.